Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ, naitwa Mwalimu Salanga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza sabuni ya maji mzito, ina povu, ina harufu mzuri. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama mpenda video hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Take the common things and make it special. Chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Karibu sana. Okay, kwanza kabisa tuna kitabu chetu hiki hapo, Jiandalia ni Ajira, ni soft copy unatumia kwa WhatsApp, kitabu kipya kabisa. Tumeupdate kitabu hiki hapa cha 2023. Pia tuna kitabu kingine hichi hapa. Hichi kitabu ni kitabu cha sabuni ya magadi na tiba, ila hichi kitabu kina sabuni mbalimbali kama vile za mwani, mkalatusi, liwa na sabuni za aina mbalimbali. Hichi kitabu tumekiupdate pia, ni kitabu kipya. Kitabu kingine ni hiki hapa, kitabu cha usindikaji, kina pilipili, viungo, ungalishe, peanut butter na vitu mbalimbali. Karibu sana, twende kwenye somo la leo. Okay, katika kutengeneza sabuni ya maji, hatua ya kwanza unaweka alkatu kwenye ndoo, kisha unaweka maji kama lita 2 hivi hadi 3, kisha unakoroga. Hakikisha unakoroga mpaka inayeyuka, inakuwa nzito kama hivyo. Nimeshaelezea, ukitaka kuijua alkatu unafanyaje, ukitaka kujua CMC unafanyaje. Zote zina namna ya kuitumia, hatutumii tumii tu. Ukitaka kujua hii alkatu unakorogea pembeni, unatia kwenye maji na yeyuka yote, ujue hii alkatu. Maji chota kidogo tu. Na hata ukitaka kujua CMC unaichota kidogo tu, unaweka kwenye maji kidogo, unaona inatengeneza mabonge, ujue hiyo CMC. Wale walioko darasani wanafahamu. Twende kwenye hatua za utengenezaji. Unachukua jaba, unaweka sulfonic acid. Kazi ya sulfonic acid ni kutakatisha. Sulfonic acid, wengi wanaita sulfonic acid, wengine wanaita labsa. Umeona? Baada ya hapa tunakwenda kuweka siles. Siles, kuna sehemu siles wanaita ungaloli, kuna sehemu wanaita silesi, wengine wanaita texapon. Kwa hiyo inategemea na mazingira pia. Kazi ya siles ni kuongeza povu. Kwa hiyo umeweka sulfonic acid, unaweka silesi. Ukishaweka silesi pia unaendelea na hatua inayofuata. Unakoroga hivyo. Hakikisha unavyokoroga, koroga kwenda upande mmoja kama hivyo unavyofanya. Hakikisha unavyotengeneza hii maji unayopima, pima kwa kutumia dumu la lita 5. Pima mle dumu la kwanza, dumu la pili. Kama utatengeneza lita 40, weka dumu zako ngapi? Utagawa hapo 5 mara 40 ngapi? Dumu 8. Kama utatengeneza lita 20, weka dumu 4. Usichukue tu kwa vile ndo lita 20 ukachukua tu ndoo kubwa ile ya lita 20 ukajaza maji. Usije ukawa unatengeneza sabuni ya lita 25, 23 bila kujua. Ndoo ndogo ile ukijaza hadi juu sio lita 10 tena. Hiyo ni lita 10, lita 13, 12. Kwa hiyo jitahidi kufuata vipimo kama vinavyotakiwa. Makosa haya madogo madogo ndo yanayokufanya wewe uonekane sabuni yako leo nzito, kesho nyepesi. Hatua inayofuata tunakwenda kuweka soda ash. Tunaweka soda ash, tunakoroga. Moja ya sabuni ambayo ilitoka mzito sana ni hii. Hapa kitu kinachofuata na kwenda kuweka ile alkatu ambayo tuliikoroga pembeni mwanzoni kabisa video hii inaanza. Na kwenda kuweka alkatu. Baada ya hapa unakoroga. Kwa hiyo hapa unaendelea kukoroga kama hivyo, koroga mpaka mchanganyiko wako uchanganyike. Hatua hii inayofuata, hatua namba 3 Ya kwanza tumeweka sulfonic acid na SLES, ya pili tumeweka soda ash na alkatu au CMC au Tigna. Hatua ya tatu tunaweka maji. Maji weka kidogo kidogo. Weka kiasi, kama utatengeneza lita 20 weka lita 5, weka 5 mpaka unamaliza. Weka kidogo, koroga, afu weka mengine. Koroga, weka kidogo, koroga, weka mengine, koroga. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo natakiwa ifanywe, hivyo ndo namna ambavyo natakiwa iwe. Koroga hivyo, koroga vizuri kabisa. Okay, hatua inayofuata hapa na kwenda kuweka glycerin. Kazi ya glycerin kulainisha. Kama hivyo nitaweka glycerin. Umeona? Nimeshaweka glycerin. Glycerin kazi yake kulainisha sabuni, haiwi kama ile ya sabuni ya unga. Mtu akifulia sabuni ya unga kuna kuwa na mikono kama inakakamaa hivi. Kwa hiyo glycerin kazi yake kulainisha, kwa sabuni ya maji ni tofauti, haiwi hivyo. Baada ya hapa nakwenda kuweka perfume. Mimi nimetumia strawberry. Wateja wanapenda Yomo, Rose na lemon. Mimi napenda strawberry, apple. Umeona? Kwa hiyo usisikilize sana wewe mwenyewe unachokipenda, sikiliza wateja wako wanasemaje. Baada ya hapa nakwenda kuweka rangi. Rangi hii ni ile ya 1000 nimeiyeyusha kwenye maji lita 1, alafu kia huwa naweka milizi 150. Kwa hiyo kila nikitengeneza kwa kiwango hicho naweka milizi 150. Natumia measuring cylinder. Wewe unaweza kutumia kipimo chochote kile kupima. Kwa hiyo ukishaweka hivyo na koroga, usisahau pale nimeweka na DMH. Baada tu ya perfume nimeweka DMH nikafika rangi. Kazi ya DMH ni dimethyl dimethyl kirefu chake, kazi yake kuifanya sabuni ikae muda mrefu. Baada ya hapa nakwenda kuweka chumvi ambayo nimeikoroga kwenye maji, natia kidogo kidogo huku napima uzito ambao na uhitaji. Umeona hapo mi kwangu inatosha hapo. Umeona hapo nakoroga hivyo. Koroga vizuri kabisa ili iweze kuchanganyika. Sabuni umeona ni mzito kabisa, imekubali, iko safi kabisa. Hapa ngoja niichote nikuonyeshe wewe jinsi gani ilivyokuwa mzito. Umeona? Ni mzito sana, inavutia, safi kabisa. Hakuna mteja ambaye anaweza kairuka hiyo. Mzito, ina povu na pia ina harufu mzuri. Kwa baada ya hapa tutaenda kuiacha sabuni yako kwa masaa 4 hadi 5 mpaka povu lote lishuke, maana yake ibaki sabuni tu. Hapa unaona sabuni yetu iko safi kabisa kama hivyo unavyoiona, ni mzito, imetoka safi kabisa kama hiyo, na povu lote limeshuka. Hapa ndo inatakiwa ipaki ikiwa kwenye hali hii. Hapa nakwenda kuweka kwenye dumu za lita 5. Dumu hizo wanauza kwenye maduka ya vifungashio.
au maduka ya vyombo. Kwa hiyo hapo naendelea kuweka hivyo.
Si ukate tena umalizie. Si ndio ukate mama Kedi mikasi na
Kwa hapa nafunga hivyo. Ukishafunga mara moja hivi ndio sealed hiyo. Huwezi kufungua mpaka mteja ndo aje kufungua. Baada ya kumaliza kufunga utazifutafuta vizuri na kwenda kukata lebo zangu kama hivyo, Sunrise Liquid Soap. Umeona kama hivyo. Pia wewe kama utahitaji lebo utaniambia, nitakupa mwongozo nani. Wapo magrafiki wengi kwenye madarasa yetu wana design lebo za aina mbalimbali. Nabandika kama hivyo. Ikumbuka ile lebo ina gundi, ukitoa ile karatasi ya nyuma unabandika hivyo safi kabisa. Umeona kama hapo unavyotoa, umeona kuna karatasi inatoka ya nyuma hii, hii inayobakia inakuwa na gundi. Ziko hivi hivi zinauzwa hivi hivi zikiwa na gundi yake. Kwa hivyo ndo ambavyo unatakiwa ufanye. Hiyo ndo sabuni yetu Sunrise Liquid Soap, ni mzuri, mzito, ina sifa zote. Hiyo mteja kwa haraka haraka hawezi kuruka. Karibu sana kujifunza kwenye madarasa yetu ya WhatsApp. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise. Ujasiriamali ni ajira. Siri moja wapo ya mafanikio ni kuchukua kitu cha kawaida kufanya kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Karibu sana, bye bye.